Amen.
Majina naitwa Pascal Moshi. Mimi ni mfanyabiashara wa siku nyingi tu Kariakoo, lakini kila nikifanya biashara zangu kwa kweli haziendi mbele, zinarudi zinabakia hapo hapo.
Ndio.
Kuna kiwanja niliwahi kununua labda kitu kama miaka 15 au 20 na matofali nikaweka hapo kama 2800. Baada ya kuweka hapo yale matofali yamekaa na kiwanja nilikisahau moja kwa moja, lakini juzi nilipokuja hapa nimechukua stika, baadaye nikarudi nyumbani nikasema, "Ah, ngoja nikaangalie kile kiwanja." Nimeenda na nimeanza kujenga nyumba room mbili, sasa hivi iko kwenye linta.
Piga makofi. Piga makofi kwa Yesu Kristo, piga makofi. Amen. Bwana asifiwe sana. Umeona eh? Umeona? Ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Na Mungu anataka muwe hivyo. Hata mali walizochukua wazirejeshe. Sema amen. Umeona? Kiwanja cha miaka hiyo ulikinunua bei gani?
Nilinunua shilingi 850,000 miaka.
Kama saizi kinaweza kuuzwa milioni ngapi?
Sasa hivi kuna mtu alifika hadi wakati naanza kwenda kujenga wakaniambia nitakupa milioni 8, nikamwambia mimi siuzi.
Ndio, milioni 8.
Eh, ndio.
Hata hivyo hajajua barua. Ni wapi kipo kule?
Ni Kiburugwa kwa Mbagala.
Mbagala Kiburugwa.
Ndio.
Miaka yote hata tofali hawakuibia.
Wamezivunja vunja, nyingine wameiba, lakini bado sijatumia tofali ya kununua, bado natumia zile zile zilikuwa.
Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Hapa ninatarajia kuona watu wanaanza kujenga. Sema amen. Ni zamu ya nini? Ya mavuno. Amen. Bwana asifiwe sana. Kama mtapokea mavuno, amen. Mavuno, basi na ninyi mtaenda kuwa washindi. Haleluya. Kuna lingine unahitaji Bwana afanye?
Ndio.
Lipi?
Mimi nimejenga tena nyumba nyingine Kongowe pale. Nimenunua kiwanja kile milioni 4.5.
Ndio.
Nimenunua kile kiwanja milioni 4.5, nimejenga nyumba imegharimu karibu milioni hata 30 na kitu. Lakini ikatokea mama mmoja alisema kwamba nimekata bomba yake, tukaanza kugombana, akanipeleka hadi serikali ya mtaa. Nyumba yenyewe nilishamaliza kapiga bati, nimefanya shughuli bado hukupiga nani huku chini tiles, bado umeme na kuweka simu bodi ya juu. Lakini nimetoka kule sasa hivi na kitu kama miaka 2 sijawahi kurudi huko. Yaani mpaka leo hii naongea ni miaka 2 sijawahi kurudi kule nikaangalia ile nyumba.
Bomba. Umekata bomba tu.
Yaani bomba eh.
Bomba tu. Halo. Sasa amefunguka. Wiki hii ni wakwenda piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Hawa watu ni hatari sana. Amen. Tunawashinda. Haleluya. Tunawashinda. Haleluya. Sasa unamuonaje huyo mama? Huyo mama ni kweli ni bomu. Yaani hakuna chochote amefanya mimi.
Yaani ni bomba tu.
Bomba.
Bomba tu ili katika tena inapita barabarani na kiwanja niuzia mwanaye, kasema kwamba huyu mimi simjui. Sasa yule watu wa serikali wakamuuliza kama humjui, lakini kiwanja hujauza wewe, kauza mwanao na ni kiwanja ni cha kwake na alipewa urithi na baba yake kaamua kuuza. Sasa wewe kinakuhusu nini? Akasema amekata bomba yangu.
Akabadilisha mtindo.
Eh, akasema amekata bomba yangu na asipite juu ya kiwanja changu. Wakamuuliza bomba zote zinapita barabarani, watu hawapiti juu yake. Akaanza kugombana na wale watu wa serikali, wakamwambia kuanzia leo mama, sisi hatuongei na wewe, tutaongea na mtoto wako. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tumuulize huyo mtoto alikuuzia mwisho wapi? Kwa hiyo ndio tukawa pale tumeelewanishwa pale, tumeelewana, tumemaliza siku 3, ya nne ndio sikurudi kule mpaka leo.
Kwa hiyo wewe alikufukuza kidesign, si ndio eh?
Eh.
Si ndio watu wa Mungu? Aliona serikali ya mtaa ikumtendea haki eh? Akaenda kwenye serikali ya shetani. Amen. Halo! Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Yaani ni hatari hapa mjini eh? Watu wako macho eh? Yaani nafikiri kwamba amesema tu ni kitu kidogo, kumbe tayari uadui umeshakuwa. Na shindwa katika jina la Yesu, sema amina.
Amina, amina.
Barikiwa sana.
Piga makofi kwa Yesu Kristo, haleluya.